Katika kuonyesha kuguswa na utoaji wa huduma bora, kampuni ya ATS Tsebo Solution imetoa msaada wa madawati 25 kwa shule ya msingi ya Songosongo wilayani Kilwa mkoa wa Lindi. Akikabidhi madawati hayo, meneja rasilimali watu wa kampuni hiyo Job Sebabil amesema kampuni hiyo inathamini elimu na kwa kuwa inafanya kazi katika kisiwa hicho chenye shule ya msingi haitaacha kuwahudumia.
Tanzania kwa kutambua umuhimu wa elimu na hasa kwa watoto wa shule za misingi, na kwa upendeleo mkubwa tukawapendelea watoto wa shule ya msingi ya Songosongo. Uongozi ulikaa na kujadili, tukapanga tuone ni kipi tukitoe cha msaada kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za uongozi wa Songosongo na juhudi za walimu katika kuhakikisha inatoa elimu katika mazingira bora. Tukachagua kuwa mchango wetu uwe wa madawati.
Makofi, makofi, makofi.
Naye meneja wa ATS Tahera Yusufali amesema msaada huo ni sehemu ya huduma zinazotolewa na kampuni hiyo kwa jamii na kwa kuwa inafanya kazi katika kisiwa hicho. Akipokea msaada huo, mjumbe wa serikali ya kijiji hicho Chiku Kombo amesema wakazi wa kisiwa hicho wanategemea zaidi uvuvi kujikimu, hawana uwezo wa kiuchumi, hivyo kuomba wadau wawasaidie katika elimu.
Mtu hapa mwalimu mkuu, mimi nataka atoke waziri humu ndani.
Makofi, makofi, makofi.
Tutoe waziri Songosongo. Sawa eh? Tusome sawa sawa. Tumeelewana? Na hayo madeski mlivyoambiwa mtayaangalia sawa sawa ili kesho tunapoongeza inaonekana zote ni mpya, sio ya zamani.
Sawa sawa.
Asanteni sana.
Toa shukrani pamoja na wazazi wote wa Songosongo, nachukua jukumu kwa kutoa shukrani kwa pamoja. Kwa machache hayo mimi sina zaidi, kwa kuwa mambo yenyewe nimechukuliwa ghafla.
Asante.
Asanteni.
Awali mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo Ally Kalimbanga amesema mbali na kero ya madawati, shule hiyo inakabiliwa na uhaba wa matundu ya vyoo na upungufu wa nyumba za walimu wapatao 16. Shule ya msingi Songosongo ni shule pekee kisiwani humo ikiwa na wanafunzi zaidi ya 600.